Wamiliki na madereva wa kampuni ya usafiri ya Xmove jijini Mombasa wametangaza kusitisha huduma zao kwa muda usiojulikana. Uamuzi huo umetokana na kile wanachokitaja kuwa vitisho vya usalama wanavyopokea kutoka kwa baadhi ya madereva wa matatu, hasa katika eneo la Bamburi Mwisho. Wameeleza kuwa hali hiyo imewatia hofu na kuhatarisha maisha yao pamoja na usalama wa abiria.
Ilishambuliwa na wakora waliokusudia kuwatishia wafanyikazi wetu na kuvuruga huduma zetu. Wafanyikazi wetu walitishiwa kimaisha na shughuli na ratiba zetu zilikwamishwa kwa makusudi. Tunalaani kitendo hiki cha kutatanisha sana. Tukio hili tumelipeleka polisi na sasa liko mikononi mwa mamlaka husika. Tutafuata sheria na kuhakikisha haki itatimia.
Kwa mujibu wa wawakilishi wa kaunti hiyo, visa vya kufuatwa, kushambuliwa na magari yao kuharibiwa vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, jambo lililowalazimu kuchukua hatua hiyo na kusitisha huduma ili kuepusha madhara zaidi. Wameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na vyombo vya usalama kuingilia kati mara moja na kushughulikia mizozo ya ushindani isiyo ya haki katika sekta ya uchukuzi.
Katika biashara lazima kuna competition, lazima kila mtu akubali competition. Hata ukiangalia unaweza fungua biashara yako maana mwenzako akafungua kama hiyo hiyo, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo pia sisi tuna majukumu, hatuwezi sema wao wana majukumu peke yao, hata sisi tuna majukumu na ni tufanye kazi tusaidie familia zetu.
Aidha, baadhi ya wakazi wa Bamburi wameeleza masikitiko yao kuhusu kusitishwa kwa huduma hizo, wakisema kuwa kampuni ya Xmove ilikuwa mbadala salama wa kisasa kwa usafiri wa umma. Wameitoa wito kwa wadau wote katika sekta ya usafiri kushirikiana ili kuhakikisha kuna mazingira ya haki, usalama na ushindani wa kistaarabu.
Hii matter wacha tuweke kwa na polisi wafanye investigation zao ili tujue ni nani.
Nikiripotia runinga ya TAS kutoka Thika, jina langu ni Lois Yekonyo.